Leo mimi ningependa kuzungumzia kwanza hali ya upatikanaji wa pembejeo nchini, sababu mkulima ili afanye kilimo chake vizuri anahitaji pembejeo, na kilimo bora pia kinapimwa kwa namna ambavyo tunawezesha wakulima kupata pembejeo. Hali ya upatikanaji wa mbolea na mbegu. Makadirio ya mahitaji ya mbolea na visaidizi vyake kwa mwaka 2024/25 ilikuwa ni tani milioni 1, ambapo hali ya upatikanaji wa mbolea hadi kufikia tarehe 30 Novemba 2024 ilikuwa ni tani 769,060, sawa na asilimia 77 ya mahitaji. Kiasi hicho cha upatikanaji kilitokana na bakaa ya msimu uliopita ya tani 260,403. Uzalishaji wa ndani wa mbolea kwa mfano ni tani 58,669 na zilizoingizwa kutoka nje ya nchi zilikuwa ni tani 449,988. Uzalishaji wa ndani wa mbolea umeendelea kuimarika kutokana na jitihada zinazofanywa na serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi katika kutumia malighafi za ndani zikiwemo rock phosphate, ambapo uzalishaji wa ndani wa mbolea umeongezeka kutoka tani 84,696 za mwaka 22/23 hadi tani 158,628 kwa msimu wa 23/24. Tumeongeza sana uzalishaji wa ndani, na safari yetu ni kwamba huko tunakokwenda mbolea yote inayotumiwa na wakulima wa Tanzania izalishwe Tanzania. Iko miradi mingi ya uzalishaji wa mbolea, wenzetu wa Wizara ya Kilimo wanaendelea kufanya jitihada kwa kushirikiana na sekta binafsi, na siku nyingine nitakuja kuambia hapa juu ya miradi mikubwa ambayo inakuja ya uwekezaji katika eneo hili la mbolea. Sasa upatikanaji wa mbolea bora, makadirio ya mahitaji ya mbegu bora nchini kwa msimu wa 2024/25 ni tani 80,000. Upatikanaji umefikia tani 42,471 sawa na asilimia 53 ya makadirio ya mahitaji. Kati ya tani hizo, tani 29,819 zimezalishwa ndani ya nchi na tani 12,651 zimeingizwa kutoka nje ya nchi. Uzalishaji wa ndani wa mbegu zilizothibitishwa ubora za mazao mbalimbali umeongezeka na wenyewe kutoka tani 42,096, hali hii inaonyesha hadi kufikia tani 56,114. Sasa hii inaonyesha kuimarika kwa uzalishaji wa ndani wa mbegu ikiwa ni hatua mahususi za kuchangia utoshelevu wa mbegu za kilimo ndani ya nchi kwa kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji kwa kushirikiana na sekta binafsi katika uzalishaji wa mbegu kwa kutumia mashamba ya serikali yanayomilikiwa na Wakala wa Mbegu za Kilimo Tanzania, yani ASA. Kwa upande wa utoaji wa ruzuku katika msimu wa 2024/25, serikali inatekeleza mpango wa utoaji wa ruzuku ya mbolea na mbegu bora za mahindi kwa wakulima. Lengo la utoaji wa ruzuku hiyo ni kupunguza gharama ya mbolea kwa mkulima ili kuongeza uzalishaji wa tija katika kilimo, kuimarisha usalama wa chakula na kuongeza upatikanaji wa malighafi. Mfumo wa utoaji wa ruzuku, nimeona nilieleze hili kwa sababu wakulima tunahitaji wapate taarifa vizuri. Tunao utaratibu wa ruzuku unaotumia mfumo wa kidijitali unaoitwa Digital Subsidy System ambao unaratibiwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, yani Tanzania Fertilizer Regulatory Authority TFRA, na Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu, yani Tanzania Official Seed Certification Institute TOSCI. Utoaji wa ruzuku unazingatia mahitaji halisi ya mkulima kulingana na taarifa za usajili na bajeti ya serikali. Sasa natambua katika eneo hili kumekuwa na maneno kidogo, na ningependa kutoa ufafanuzi ufuatao kuhusu usajili wa mkulima na wafanyabiashara wa pembejeo. Ndugu zangu waandishi wa habari, ili kutekeleza mpango wa mbolea na mbegu za ruzuku kupitia mfumo huu wa kidijitali, wakulima wanapaswa kujisajili katika daftari la usajili wa wakulima kwenye ngazi ya kijiji au kata. Baada ya usajili kwenye daftari, maafisa kilimo wanaingiza taarifa za wakulima kwenye mfumo wa kidijiti wa utoaji wa ruzuku ya pembejeo. Wakulima kupitia simu zao wanaweza kupokea ujumbe mfupi unaowafahamisha namba ya siri ambayo wataitumia kununua mbegu za mahindi na mbolea ya ruzuku katika kipindi cha msimu wa kilimo kulingana na ukubwa wa shamba na aina ya zao aliloainisha wakati wa usajili. Sasa ndugu zangu wakulima, naomba kutoa angalizo. Mkulima haruhusiwi kutumia namba ya simu ya mtu mwingine wakati wa usajili au kununua mbegu za mbolea. Wazalishaji na waagizaji na wasambazaji wa binafsi, yaani mawakala, vyama vya ushirika vinavyohusika kununua na kusambaza mbegu na mbolea vinasajiliwa na TOSCI na TFRA na kupewa namba maalum za usajili. Sasa takwimu, Hadi kufikia tarehe 30 Novemba mwaka huu 2024, jumla ya wakulima 4,141,730, kampuni 31 na wafanyabiashara yaani mawakala 2877 wa mbolea na mawakala 666 wa mbegu bora wenye jumla ya vituo vya mauzo 7,000 wamesajiliwa kwenye mfumo. Utoaji wa ruzuku ya mbegu kwa wakulima kwa msimu wa 2024/25 katika msimu huu umeanza katika baadhi ya mikoa ambayo inapata mvua kuanzia mwezi Oktoba, na mikoa hiyo ni kama Mbeya, Kagera, Kigoma, Njombe, Dodoma, Singida, Morogoro, Tabora, Geita, Shinyanga, Mwanza, Mara, Simiyu, Manyara, Iringa, Rukwa, Katavi na Songwe, ambapo ununuzi wa mbolea na mbegu bado unaendelea. Nachoomba ndugu zangu wakulima na mawakala, tuzingatie utaratibu, tuwafuate maafisa wako huko, watawaambia nini cha kufanya. Sasa katika kipindi cha kuanzia tarehe 1 Julai hadi kufikia tarehe 30 Novemba 2024, jumla ya tani 253,669.3 za mbegu zenye thamani ya shilingi bilioni 435 na milioni 724 224 na 815 zimenunuliwa kwa utaratibu wa ruzuku na wakulima 406,966 wamenufaika.